Karibu sana mwana Azam FC katika kipindi chetu pendwa cha Azam FC TV hapa hapa Azam Sports 1 HD ya Azam TV.
Saadun ameingia tena, Saadun, Saadun na mwingine tena, Saadun, Nassor Saadun.
Tulionao leo hii pointi 3 kibindoni zikiambatana na magoli 4.
Tulieni, tulieni, tulieni.
Leo imekuwa siku nzuri sana
This is the very, very good date because we start now the Champions League over. Okay. Because I have recruited all the players, because you know that our player was with national team.
kwa sababu tumeanza kuvuna pointi. Unajua hapo awali hatukuwa na wachezaji wote, wengine walikuwa na majukumu ya timu ya taifa na wengine walikuwa ni majeruhi, lakini leo ninao wachezaji wangu wote. Kuyapata haya na mengine mengi, usiondoke kando ya TV yako, twende pamoja.
Poteza mpira ambao kwenda kwa tena Faisal kwa Idi Suleiman Nado. Idi Nado!
Mpenzi mwana Azam FC, tunaanza kipindi chetu kwa kuangazia mchezo wetu wa tatu tangu kuanza kwa ligi kuu ya NBC ya msimu huu 2024-2025.
Ukurasa wa mabao unafunguliwa na Azam FC katika ligi kuu ya NBC kwa upande wao
Alhamisi ya Septemba 19, chama letu la Azam FC lilishuka dimbani KMC Complex iliyopo Mwenge, Dar es Salaam kuvaana na wana Kinondoni.
dhidi ya KMC. Nyavu zinaonekana. Fanya kazi nzuri Faisal Salum Feitoto Abdallah Maestro.
Mchezo huu ulipigwa saa 10 jioni na kutamatika kwa Azam FC kushinda 4-0, huku mashabiki wakiburudika kwa mbungi safi lililojaa burudani ya kutosha.
Pasi nzuri ile kwa Idi Suleiman Nado, mpira ambao unamwacha Fabien Mutombora akitokea kama jini, lakini mpira ulipita na kwenda kutikisa nyavu za KMC.
Na hebu tuangalie kwa uchache jinsi mambo yalivyokuwa.
Mzeli anampa faida mlinzi. Haya, Faisal Salum Feitoto. Faisal Lusajo Mwaikenda. Lusajo! Captain Material ametoka chini mpaka juu na kwenda kuikamilisha kazi ambayo Nassor Saadun amekuwa akishindwa mbele ya lango la KMC. Malalamiko ni mengi kweli kweli ya mlinda mlango wa KMC, lakini hayawezi kumsaidia. Alipola mpira yeye mwenyewe, alianzisha na kana kukamilisha alichokianzisha Lusajo Mwaikenda. Faisal Salum Feitoto Abdallah, assist ya pili kutoka kwa maestro wa Zanzibar, na bao linafungwa na Lusajo Mwaikenda. Naika tena mpira pembeni kabisa huku Yoro. Saadun ameingia tena, Saadun, Saadun na mwingine tena, Saadun, Nassor Saadun. Tulieni, tulieni, tulieni. Imepigwa kwa shabaha kubwa zaidi na Nassor Saadun, lakini akifanya kazi kubwa ya kumpunguza mmoja baada ya mwingine. Walichopewa mabeki akapewa mpaka mlinda mlango. Anafunga bao lake la kwanza akiwa na kikosi cha Azam FC. Mpira ambao aliupokea kutoka kwa Nathaniel Chilambo, akamwambia Andrew Vincent tulia, akampunguza na mwingine tena kabla ya kwenda kupasia lango likiwa tupu. Ameshona na kudalizi akiwa yeye mwenyewe Nassor Saadun, zigzag maestro, kabla ya kwenda kuweka mpira kwenye net za KMC. Bao la tatu Azam FC wanalifunga. Mchezaji ambaye amerejea nyumbani na anaonesha faida ya mchezaji wa nyumbani. Kwa Azam FC, Faisal Salum Feitoto Abdallah Maestro anaweka cross kwa mguu wa kushoto kwenye eneo zuri, lakini kwenda kukata umeme, kwenda kuweka bao la nne. Ilikuwa ni setup ile ya Nathaniel Chilambo. Bao la nne la Azam FC. Alikimbia mpaka kwenye pointi ya mwisho kwenda kuhakikisha anafanya kilicho bora zaidi kwa klabu yake. Nathaniel Chilambo Mlinzi wa kushoto ambaye ili overlap mpaka kwenye eneo la upinzani. Faisal Salum alikata pasi ile kumtafuta Pasco Msindo, lakini Rahim Shomali alitenga kwenye eneo ambalo Nathaniel Chilambo alikuwa anapita na akakutana nayo kuweka kwenye net.
Leo imekuwa siku nzuri sana kwa sababu tumeanza kuvuna pointi. Unajua, hapo awali hatukuwa na wachezaji wote, wengine walikuwa na majukumu na wengine. Haya ni maneno ya kocha wetu Rachid Taoussi akizungumza mara baada ya mchezo dhidi ya KMC kumalizika.
Yes, I know this because when you have only 48 hours to rest, it's not more. It's short, very, very short. So minimum we can have 72 hours. But today we are very tired because our midfielder player was not good. We lose some balls in when we receive the ball. We lose some passes. We lose second ball in the midfield. That's what I change. In second half, I change. I make more players who is aggressive, who is keeper, because the other team is not bad. It's very, very good. They have good players and they are fast and they are aggressive. That's what I make Meza, I make Yannick in the midfield to give the balance of the, and I add some players who can give us more power and more performance in second half, like Blanco. And we know that we have some players who is small, like Eddie, like Adam, but yeah, but we know the players with this game who is strong, more strong, like Frank, like that's what I make Frank, I make Blanco, that to win the duel, to win the duel, because we have some duel now. We have more important choice today to have 3 points.
Katika hatua nyingine, mchezo huu ulipambwa na Tanzania Finest Faisal Salum Feitoto kwa kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mechi hii. Na hizi ni takwimu za Tanzania Finest katika mchezo huu dhidi ya Wanakinondoni. Katika mchezo huu Faisal alicheza dakika 90 akigusa mpira mara 42, alipiga mipira kwenye goli mara moja na alitoa asisti 2 na kutembea na mpira dribbles mara 3. Huyu ndiye Faisal Salum Feitoto, the Tanzania Finest, furaha ya Tanzania.
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo, muhimu matokeo. Kwa hiyo ala mambo mengine yanafuata baadaye, kwa sababu mchezo uliopita sisi tumetoka sare. Kwa hiyo mchezo huu kwetu sisi ulikuwa muhimu zaidi kupata matokeo. Kwa muhimu matokeo, hakuna kitu kingine chochote kile.
Okay. Inaweza ikawa ina maana gani pengine kwa timu overall kuona mwalimu mpya takriban kama wiki moja na nusu hivi tangu amekuwa na timu na imekuwa imebadilika style ya kucheza? Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwanza vinakutengeneza wewe kama mchezaji lakini tupe opinion yako kuhusu mwalimu pia.
Mwalimu ni mpya kweli, amekuja na mifumo mipya. Mwalimu aliondoka aliacha mifumo yake, lakini mwalimu huyu amekuja mifumo yake. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda tunaishika zaidi mifumo yake, kwa sababu mechi ya mwanzo tumedraw kutokana na mifumo hatujaelewa vizuri, lakini kila siku zinavyokwenda mifumo tunaanza kuielewa taratibu taratibu ili kufanya vizuri katika michezo inayokuja.
Katika kuendeleza soka la vijana, Azam FC kwa kushirikiana na Dula Sunday Talent Sports, kituo cha kukuza vipaji vya watoto wanaocheza mpira wa miguu kilichopo Unguja Zanzibar, imeingia makubaliano. Na makubaliano haya ni njia nzuri kwa vijana wadogo wa Unguja na Zanzibar kiujumla, kwani sasa Azam itakuwa inaangalia vipaji katika kituo hicho. Huyu ni Abdallah Thabit Juma, mmiliki wa kituo hichi maarufu kama Rais Dula Sunday Talent Sports, akizungumza mara baada ya kusaini makubaliano haya ya miaka 3.
Leo hii tumefarajika sana sana na furaha yetu zaidi kuja kusaini mkataba miaka 3 na klabu ya Azam kwa ajili ya lengo la kulea vijana hawa. Ni kwa wale vijana wote ambao wapo Zanzibar wana lengo na kiu yao katika kujiendeleza na kwenda kucheza katika klabu ya Azam FC. Kwa hiyo sasa vijana wale watapita kwa sisi kwa kuanzia pale watapoonekana tayari wameiva na wanafaa, ndipo watapoweza kuchukuliwa na kuingizwa katika kituo cha Azam Katika kuendeleza talenti zao.
Hiki kinakuwa ni kituo cha 10 kuingia nacho makubaliano hapa nchini, ikiwa ni mpango maalum wa kuvuna vipaji vya vijana kwa ajili ya kuingia katika akademi yetu. Azam FC tumezindua programu ya kuwafundisha lugha ya Kiingereza wachezaji wetu wa timu za vijana, lengo likiwa ni kuwarahisishia mawasiliano ya lugha ndani ya soka na pia nje ya soka kiujumla.
Moja ya barrier au kikwazo kikubwa sana ya watoto wakivuka mipaka ya nje ya Tanzania kwenda kwenye mashindano aidha ya kimataifa au kushiriki au kwenda kucheza michezo hii inayocheza, umepata nafasi ya kwenda kucheza mpira wa kulipwa nje, moja kikwazo kikubwa sana ni lugha au language. Sawa sawa, eh? Na tunajua kwamba lugha mama duniani ni Kiingereza. Kwa hiyo ni moja ya nyenzo muhimu sana ya kujua lugha. Kwa hiyo ndio essence au ndio sababu haswa ya kusema tuanze na hili jambo. Huu utakuwa ni mwanzo, lakini itakuwa ni endelevu. Na niwaambie tu kwamba kwenye hii kufundishana au kwenye hii kozi ya miezi mitatu ambayo itakuwa kwa muda wa miezi mitatu, kuna wengine watafanyiwa crash program pengine ya mwezi mmoja tu akaanza kuongea. Mtaalamu tuliokuwa naye, ukitaka vyovyote utakavyokuja, ukitaka kufundisha kwa mwezi mmoja anaweza akafundisha kwa mwezi mmoja crash, na ukaanza kuongea ndani ya mwezi mmoja. Ndani ya miezi mitatu ukaweza kuongea pia. Inaonekana inategemea una background gani na yeye anaweza kukutreat kutokana na jinsi ulivyo.
Hiki ni moja kati ya vitabu 6 ambavyo nyewe mtatumia kwenye kozi yenu. Ndani kina kanuni ambazo ni zangu binafsi. Mtu akiiga unampeleka kwa Pilato. Sawa? Kwa ngumi Kiingereza sawa na Kimakonde. Kuna Makonde humu? Sawa na Kisukuma. Kuna Msukuma humu? Kuna Mchaga humu? Kwa hiyo wewe kama ni Mchaga, Msukuma au Mzalamu au Myao au Mgogo, basi chukulia Kiingereza kwanza sasa sawa na lugha yako tu huko kwenu. Utofauti wa Kiingereza na lugha yako ni kitu kimoja tu. Utofauti wa Kiingereza na Kigogo, Kisukuma au Kiswahili kwamba Mwingereza alipata nafasi ya kutawala karibia robo tatu ya dunia, karibia dunia yote. Kwa sababu alikuwa mtawala, maana yake akapata nafasi ya kukisambaza dunia mzima. Kwa Rasi Simba Kiingereza sawa na Kichaga, sawa na Kibena, sawa na Kiao, sawa na Kimakonde. Sasa isije kuwa promo unavyoanza, nataka sasa siku ya mwisho nataka tupige debate, uniletee waandishi wa habari. Litapigwa yai hapa. Hamtaamini.
Hii itakuwa ni programu ya miezi mitatu. Programu hii itafanyikia hapa hapa kwenye viunga vya Azam Complex Chamazi. Programu hii ni ya miezi mitatu na itasimamiwa na mtaalamu wa kufundisha lugha aina tofauti tofauti akijulikana kwa jina la Rasi Simba.
Boli ile Kalumba Banza amepoteza, mwamuzi asema chezeni boli. Faisal anawekea Nasra Sadun, mtaalamu wa magoli mazuri. Nasra Sadun chenga tena, Nasra Sadun
Azam FC Septemba 22 katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC tumeingia dimbani kwa mara ya 4 dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union.
bado anaendeleza makali, bado anaendeleza ubora mkubwa kabisa. Nasra Sadun anafunga mabao ya kijeuri, mabao mazuri kabisa, na bao la pili anafunga mfululizo la maana kweli kweli.
Mbungi hili la kibabe lilinguruma Azam Complex Chamazi. Hakika mchezo ulikuwa na burudani ya kutosha. Mchezo huu ulitamatika kwa Azam FC kuibuka na alama 3 kibindoni, huku wagosi wa Kaya wakiambulia patupu.
Kijana Mtanzania Nasra Sadun, mguu wake wa kushoto una kazi kubwa, cheza soka maridadi kweli kweli. Pasi moja ya kwenda, anamfuata kocha Rashid na kwenda kumkumbatia kwa mapenzi makubwa kabisa, anamuonesha kwamba ni fundi kweli kweli. Tazama wawili amepita katikati yao, kawapa mateso kweli kweli, wameogelea tu katika nyasi zile za Azam Complex. Nasra Sadun hiyo hapo, kampindua kama chapati. Angefanya nini mlinzi yule? Mateso makubwa sana, kijana ni wa moto. Tazama goli aliyofunga dhidi ya KMC, na hapa anafunga tena Coastal Union, bonge la goli anafunga.
Saa 48 hazitoshi kupumzika mchezaji, labda saa 72 ndio zingeweza kutoa uchovu. Hatujacheza vizuri, tumecheza tukiwa na uchovu wakati fulani.
Tumekuwa tukipoteza mpira. Akizungumza kocha wetu mkuu Rachid Taoussi mara baada ya mchezo dhidi ya Coastal Union kumalizika.
Yes, I know this because when you have only 48 hours to rest, it's not more. It's short, very, very short. So minimum we can have 72 hours. But today we are very tired because our midfielder player was not good. We lose some balls in when we receive the ball. We lose some passes. We lose second ball in the midfield. That's what I change. In second half, I change. I make more players who is aggressive, who is keeper, because the other team is not bad. It's very, very good. They have good players and they are fast and they are aggressive. That's what I make Meza, I make Yannick in the midfield to give the balance of the, and I add some players who can give us more power and more performance in second half, like Blanco. And we know that we have some players who is small, like Eddie, like Adam, but yeah, but we know the players with this game who is strong, strong, more strong, like Frank, like that's what I make Frank, I make Blanco, that to win the duel, to win the duel, because we have some duel now. We have more important choice today to have 3 points.
Mchezo wetu dhidi ya Coastal Union unamalizika kwa kupata alama 3 na mchezaji wetu Saadun kuibuka nyota wa mchezo.
Yes, mchezo umemalizika dhidi ya Coastal Union, ushindi wa pili mfululizo kwa kocha Rashid tangu amejiunga na jeshi la Azam Football Club. Magoli 5, alama 6, hakuna goli lolote la kufungwa kwenye nyakati ambazo zimepita. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu vya kujivunia. Nyota wa mchezo kwa siku ya leo ni Nassor Saadun. Fantastic. Tuzo nzuri sana. Mimi ni shabiki yako but niambie mchezo wako wa pili ukiwa unaanza kwenye nafasi ya ushambuliaji juu, magoli mawili na mchezo wa pili unafanikiwa kuchukua tuzo ya nyota wa mchezo. Hii inaweza ikawa ni tuzo ina maana gani kwako kama mchezaji ambaye ndo msimu wa kwanza kuitumikia Azam FC?
Kwanza namshukuru Mungu kwa hili, bila yeye nisingeweza kupata hii. Na najisikia furaha sana kwanza kuwepo kwenye timu kubwa kama Azam. Na najivunia kushinda tuzo hii leo, alhamdulillah. Na namshukuru pia kocha wangu kwa kuweza kuniamini na benchi la ufundi wote, alhamdulillah.
Wanasema kwenye timu sio kuhusu mtu mmoja, ni kuhusu timu nzima kwa ujumla. Wenzako wanafanya kitu gani cha ziada kuhakikisha kwamba una shine kama ambavyo una shine sasa hivi ndani ya timu?
Kweli, kwa sababu siku zote mkitaka kufanikiwa lazima muwe pamoja. Kwa hiyo nawashukuru wachezaji wenzangu kwa kuweza kuipambania timu na alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Kabla hatujamalizana, hili swali linawatatiza watu wengi. Nafasi yako halisi uwanjani ni ipi?
Bana. Kwanza mimi namshukuru Mungu na uwezo wa kucheza nafasi nyingi mbele, kulia, kushoto, namba 9, namba 10, alhamdulillah. Lakini mpaka leo sijajua sehemu gani ambapo kote na enjoy kucheza. Kote na enjoy kucheza.
Wapi unakuwa comfortable zaidi?
Swali gumu sana hilo.
Siku mbili hizi umecheza striker umefunga mara mbili.
Kote kwa sababu nilipotoka nilikuwa nacheza pembeni, sometimes nacheza katikati. Lakini toka nimekuja huku huwa naanza kucheza za striker, lakini kama mfumo ukibadilika naenda pembeni.
Hii ni tuzo ya mwisho ya man of the match kwa Nassor Saadun.
Hapana, na nitaendelea kupambana na inshallah natumaini zitakuja nyingi sana.
Nashukuru.
Asante sana.
E bana, tuzo ya kwanza ndo kama hivyo ambavyo umesikia ilikwenda kwa Feisal Salum Abdallah, ya pili hii hapa kwa Nassor Saadun. Baada ya hapa tunakutana uwanja wa Amaan Zanzibar tarehe 26, mchezo ambao Azam Football Club ni mwenyeji mbele ya Simba Sports Club baada ya mchezo huu wa Coastal Union. Huu ni mchezo ambao kama club tunautazama kwa jicho tofauti. Huu ni mchezo ambao kama club tunajua una kitu kikubwa ambao utaongeza ndani yake. Kwa hivyo ni mchezo ambao tunakwenda kwa tahadhari zaidi, tukiwaheshimu wapinzani, lakini sisi tukiwa tayari kutoa kila kitu ambacho tuko nacho ndani ya timu yetu hivi sasa, hasa ukizingatia wakati huu ambako timu yetu ina technical bench mpya ikiongozwa na kocha Rashid. Mimi ni Hashim Ibwe, hii ni Azam FC TV.
Miongoni mwa majina yanayotajwa kwa kasi sana katika soka letu ni Nassor Saadun. Je, Unamjua Saadun mwenyewe? Jina Saadun sio jina lake, yeye ni Nasor.
Kama umewahi kusikia jina la Saadun, basi sio la kwake. Jina lake halisi ni Nasor. Jina la Saadun lenyewe hili hapa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Naam.
Unajisikiaje kwanza kufika Chamazi leo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kwa jambo ambalo linamtokea kijana wangu. Niseme au itoshe kusema kwamba Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wote wa Azam Football Club na pamoja na wachezaji wenzie. Kinachofanyika hiki ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Safari ilikuwa ngumu na ndefu, lakini mwishowe kama mzazi tulikuwa tukimwombea dua na kumfanyia yale kama mzazi anayostahili kumfanyia kijana wake. Basi Mwenyezi Mungu analeta kudra yake na kijana tayari yuko katika sehemu ambayo alikuwa akiota miaka mingi, sehemu ambayo istahili kwake na sehemu ambayo nafikiri kinachofanyika uwanjani kinaonekana.
Umeshawahi kumuona Saadun akipokea tuzo ya nyota wa mchezo? Na kama hujawahi, umejisikiaje leo kumuona kwenye mchezo wa ligi kuu, mchezo mkubwa, goli lake limeamua mechi na hatimaye amechukua tuzo hiyo?
Kiukweli narudia kusema alhamdulillah. Jambo likipangwa na Mwenyezi Mungu hakuna wa kulipangua. Itoshe kusema tu kwamba Mola wajalie sana viongozi wote wa Azam pamoja na makocha na wachezaji wenzie wote ambao wanashirikiana kwa umoja, kwa sababu jambo limefanyika linaonekana dhahiri. Mimi kama mzazi niseme tu kwamba Mungu awabariki sana yani.
Ukijua kuongea pia ujue kutekeleza. Afisa habari wa Coastal Union Abbas anaitumikia adhabu ya alichokiongea kabla ya mchezo kuchezwa.
Kama Azam FC watatufunga baada ya kuziba matobo yote hayo, mimi nakwambia kwa kiapo ambacho wamekula jana wachezaji wetu, hakuna hiyo option ya Azam kutufunga. Wachezaji wameshaapa na wameshasema, na nakuahidi kama tutafungwa mechi hiyo baada ya kuziba matobo yote, tutatoka Buguruni pale kwenye depot ya Mzee Bakhresa mpaka Azam Ice Cream Kariakoo, tutakwenda kuburuza madeli ya ice cream na tutauza wote wachezaji 25 na viongozi wetu ambao tuko katika msafara wetu.
3 days later.
Anakia Nasr Saadun, mtaalamu wa magoli mazuri. Nasr Saadun chenga tena, Nasr Saadun!
Huu ni msimu wa pili, nilisema leo basi simuachi. Na uzuri ni kwamba wakati tumemaliza mechi alitaka kukimbia, Zaka akamdaka. Anakula deli leo, kitendea kazi anakipata leo, kazi atafanya kesho. Kwanza ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwanza umetubu?
Ni kweli nimekubali. Azam imezidi kuonyesha ubora wake dhidi yetu. Kwa miaka hivi karibuni tumekuwa tukipambana sana na Azam, lakini kwa mechi za hivi karibuni mechi tatu za mwisho zote metupiga. Kuanzia ile ya nusu finali, msimu uliopita FA, tukaja Zanzibar ngao ya jamii, na sasa kwenye ligi zote mmeshinda. Kwa hiyo tuna haki ya kuwapongeza bwana.
Sasa wakati unampongeza kwanza, pewa kwanza kitendea kazi.
Malonga, shika huku bwana.
Shika kwanza kitendea kazi. Kwa sababu amekuwa comfortable. Weka mbele waone bidhaa vizuri.
Okay.
Weka mbele ili bidhaa zionekane vizuri. Hivi. Fanya kama umebeba mtoto.
Huwa mnavaa hivi?
Haya. Kwani lina uzito wowote?
Hapana. Kunakuwa na ice cream ngapi humu?
Humo zinaingia 100 kwa wakati mmoja.
Okay, na bei?
Bei yake ni shilingi 500. Sasa tutakuwekea 100.
Okay.
Bei ni 500 na captain wa timu. Kocha tumemheshimu kwa sababu ya heshima ambayo yuko nayo. Tuambie kituo chako cha kwanza cha kazi wapi?
Bwana Ernest, tomorrow we are going to sell Azam ice cream. Na kituo chetu cha kwanza kitakuwa Buguruni pale kwa mzee Tazara pale. Tutaanzia pale tutaelekea Kariakoo. Kwa hiyo ambao watatuona kesho, basi sisi tutazinunua, ile sasa tutazigawa tu bure mpaka zitakapokwisha bwana.
Leo kikosi chetu kimepanda boti kuelekea Unguja Zanzibar kwa ajili ya kujiandaa kwa mchezo wetu wa tano katika ligi kuu ya NBC. Mchezo huu utachezwa Septemba 26 katika dimba la New Amaan Abeid Karume, Unguja Zanzibar. Basi hadi kufikia hapo tunahitimisha kipindi chetu kwa leo. Kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora.